Ah, sio kweli. Unajua
Sikia mwanangu, ukitaka demu mkali mimi na Nasir.
amna,
Muda huo unampata.
unajua mimi na kutokana na kazi yangu na akaunti yangu, mimi nafanya biashara na watu wengi sana. Umeelewa vizuri. Sasa nakuwa na watoto wakali, labda nimechill nao, kwa hiyo mtu akija hawezi kuwafuata wale, atanifuata mimi kwa sababu ananielewa. Ila si kama mimi na agent wale watu, unajua huwezi kufanya kitu kisha mtu akakubali moja kwa moja, mpaka mtu akikwambia jamaa anakuelewa, ina maana mwenyewe tayari ushakubali kujieleweka pale. Unaelewa vizuri, kitu sio kweli.
Upepo wa kuongwa sasa hivi umepungua sana kwako yani.
Ah,
Uongwi kabisa kama zamani. Zamani ulikuwa unaongwa migari nakwambia. Eh?
hamna, sasa hivi nimejikubalisha na maisha.
Maisha.
Nimetafuta mwanamke ambaye wa uwezo wangu, siishi naye, ni mwanamke wangu ambaye naishi naye, yani nakaa naye kimahusiano, ni mwanamke wa uwezo wangu.
Unaishi nayo.
Kwa hiyo sitaki yale wanawake ambao wa uwezo wao wao sasa ndio kupelekeshana.
Ila Stella alikunyoosha. Oya, hebu chukua hii tattoo. Hii tattoo ya Nasir bwana. Nasir Vanillah hii tattoo yake, lakini hapa kulikuwa na tattoo ya Stella. Hii umeona imefutika futika hapo. Kaenda kuvuruga vuruga baada ya Stella kumwambia Nasir, oya sikiliza, ishi maisha yako, mimi nitakulelea mpaka lini? Nitakulea mpaka lini?
Alafu oya sikia, alafu mimi Stella hajawahi kunilea.
Fanya kazi. Si ulikuwa unaishi naye Mabibo kule unaniambiaga?
Ilikuwa naishi naye Mabibo, lakini hajawahi kunilea. Ilikuwa tunaishi ninachokipata mimi ninachokipata yeye tunaishi.
Le jimama la Dodoma vipi linadisiaga ile. Limekutumia tiketi ya ndege uende kumnyosha.
Yoramu Yoram, sikiliza, unajua kuna watu mahusiano mengine unaingia just ya kupata pay tu. Unaelewa vizuri?
Ah, yani unaenda kwa yani unakuwa kama ni vile kwa ajili ya pesa tu.
Yes. Yes, kuna mahusiano mengine.
Huoni kama pesa hizo ambazo unazifuata kwa wanawake ambao wanakuhitajia zinakuletea matatizo? Inaweza kuwa mtu mwingine ni mgonjwa, labda mtu mwingine anakutengezea michongo ya kukudhalilisha.
Amna Yoram, mimi ninapoingia kwenye, mimi ninapofanya mambo yangu yani, kwanza naangalia kabisa usalama wangu kwa kitu cha kwanza naangalia usalama wangu kwa. Unaelewa vizuri? Especially kwa sasa hivi sihitaji hela ya mwanamke tena, kwa sababu mwenyewe najua kutafuta mwenyewe.
Umetubu
Najua nimetubu. Najua kutafuta mwenyewe.
hivi kwa kuangalia kwa kawaida ni sawa. Kitu gani ambacho wasanii wa Zanzibar hawana wewe unacho, na hata wafurukute vipi hawakipati?
Ah, kujengeza chief. Kujengeza. Yaani mimi najua kujengeza yani. Unanielewa eh? Mimi hata kama nakuwa sina kitu lakini unavyoniona unajua kabisa huyu ana mkwanja. Unaelewa vizuri.
Ulikata rasta, nasikia ulipigwa makwaju, pigwa sana fimbo rasta, ilikuwaje?
Nimekata rasta, chifu. Hamna, kawaida tu.
Tuhadisie kidogo.
Imeenda kesi ya mchongo tu, nimeambiwa nauza madude, kwa hiyo kanifuata nyumbani, kapelekwa.
Madude. Na ilikuwa ni kweli kwani?
Sio kweli, siwezi kufanya hizo biashara.
Umetengezewa tu michongo, sababu unaonekana unavaa, unakunywa, una wanawake wazuri. Huyu anatoa wapi hela huyu?
Yeah, michongo.
Watu wakukamata.
Michongo tunajua kila mmoja anatafsiri vile ambavyo anakuangalia, umeelewa vizuri.
Kwa muziki basi.
Muziki sio basi.
Vipi?
Nina ngoma mpya lakini nina project nyingine kwanza. Niko kwenye AC kwanza ambazo napata milioni 1 kila AC moja. Nikifanya muziki na maana nitoe hela mimi kwanza kisha ndio irudi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo lazima nifanye mambo ya msingi, kisha katikati nataka kuoa.
Wewe unaoa tena?
Naoa tena. Kwa hiyo hapa hapa tu zangu.
Mtoto kutoka wapi? Wewe. Bana poa. Anaitwa Nasir Vanillah. Hapa ni maeneo ya kwao kabisa, yani original. Hebu waonyeshe namna ambavyo Nasir anapoishi, yani kwamba tusichukuliane poa. Wanae wale kule, wale ndo wakitoa, yani Nasir akitoa ngoma tu wale wana ndo wanakuwa wana support kinoma. Asante kwa kuangalia story mbili tatu. Leo tulikuwa na Nasir Vanillah mtaani kwao kabisa original.